Na mtazamaji wa Manara TV, kipekee kabisa tumebarikiwa kuja kumtembelea paroko. Lengo kubwa kabisa ni kuja kuzungumza naye kuhusiana na Kwaresma kwa Wakristo, nini hasa ambacho kinapelekea kufunga, lakini dhumuni, lakini pia ndani ya Kwaresma matendo gani ambayo kama Mkristo anapaswa kuyafanya akiwa katika mfungo huu wa Kwaresma. Tupo katika kanisa la St. Joseph ambalo lipo hapa Posta. Tuzungumze naye. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa ni Note 7. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, watazamaji wa Manara TV wangependa kukufahamu.
Ndio. Mimi naitwa Padri Dennis Wigira, ni paroko wa kanisa kuu hili la Mtakatifu Yosefu au St. Joseph Cathedral, na nimefurahi kwa ujio wenu ninyi wanahabari kutoka Manara TV, hususani kupenda kujua ama kushirikishana juu ya mfungo wa Kwaresma ambao sisi wa Katoliki tuko nao katika juma hili la kwanza tu katika mfungo wa siku hizo 40. Karibuni sana.
Asante sana. Kipekee tuseme tumefurahi kwa niaba ambao tuko hapa wote. Sasa Padri, pengine mtu anatamani kujua kwanza Kwaresma yenyewe, neno Kwaresma ni nini?
Neno Kwaresma asili yake ama linatokana na lugha ya Kilatini quadragesima, likiwa na maana ya 40. Na katika matumizi ya kanisa tunaposema Kwaresma tunamaanisha kipindi cha toba, kipindi cha mfungo, kipindi cha kutafakari mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na mahusiano yetu kati yetu sisi wanadamu, na hasa ikilenga katika siku za kumrudia Mwenyezi Mungu pale tulipotenda makosa, pale tulipotenda kinyume na mapenzi yake katika maisha yetu ya imani na katika mahusiano yetu kati yetu.
Kuna mtu anafunga lakini hajui maana dhumuni halisi la kufunga. Kuna mtu anakuambia 10 hii ya kwanza unatakiwa kufanya hiki, lakini mwingine hafahamu. Pengine ungetupa elimu kidogo ya hizi siku 40.
Okay. Asante sana mtangazaji. Siku 40 hizi zinaanza na siku ya Jumatano ya Majivu. Lakini ukihesabu toka tulipoanza mfungo huu wa Kwaresma, siku ile ya kwanza ya Jumatano ya Majivu mpaka itakapofika kilele ambacho tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka, utakuta unapata siku 46. Sasa kwa nini tunasema siku 40 za mfungo na katika hesabu tunapata siku 46? Katika maadhimisho tunayoyafanya katika kipindi cha wiki katika kanisa Katoliki, adhimisho la siku ya Dominika, yaani Jumapili, hiyo huwa tunaadhimisha ile ufufuko wa Kristo. Huwa tunaadhimisha Pasaka. Kila Dominika ni ishara ya kuadhimisha Pasaka ya Kristo. Na ndio maana Pasaka ni lazima iangukie siku ya Jumapili. Kwa maana hiyo, katika huu mfungo wa siku 40, ndani yake kuna Dominika 6. Sasa kila Dominika tunahesabu katika utaratibu huo wa Pasaka. Kwa hiyo tunaposema siku 40 za mfungo, tunaanza ile Jumatano ya Majivu mpaka ufufuko wa Bwana, yaani Pasaka, ukiondoa hizo Dominika au siku za Jumapili zilizopo ndani ya huo mfungo wa Kwaresma. Na ukiondoa sasa kutakuwa kuna Dominika humo 6 kabla ile ya Pasaka yenyewe. Kwa hiyo ndio tunapata hizo siku 40. Sasa nikirudi katika ile kupenda kujua hasa kufunga ni nini katika hizo siku 40.
Katika siku ya kwanza kabisa ya Jumatano ya Majivu, na maandiko matakatifu yanatuongoza katika kutukumbusha katika Injili hasa juu ya mambo matatu. Kwamba tunahimizwa katika kipindi hiki mtu kuwa wasala kwa namna ya pekee. Tunasali wakati mwingine wote, lakini tunapaswa kusali kwa namna ya pekee. Manake kuongeza hata ibada zetu, kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kupunguza pilika pilika zile zingine ambazo unaweza ukaziweka pembeni kwa ajili ya kusali, kuomba Mwenyezi Mungu toba na huruma. Hilo ni la kwanza. Na la pili linalosisitizwa ama tunalosisitiza katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma ni kufunga. Kufunga kwa sababu yenyewe pia Kwaresma ni mfungo. Lakini kufunga nini? Kufunga hapa ni vitu vya kujikatalia. Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu ambavyo amevizoea vinampa furaha, vinampa starehe, vinamfanya aweze kuishi kadiri ya vionjo. Hivyo ni vitu vya kujikatalia. Kujikatalia vitu kama nini? Kwa mfano umezoea kwenda starehe, kwenda sijui baa kunywa, kwenda mziki, unaona? Lakini hata katika matumizi yale binafsi ya vile vitu ambavyo unaona hivi siwezi kuishi bila ya venyewe. I cannot live without. Sasa hivyo unajikatalia ili uweze sasa kutekeleza ya hata ile hali ya nani, matendo yale ya nini, ya muda wa kusali. Lakini kujikatalia huko kwa maana ya kufunga na kujiingiza katika sala kunaambatana ama kunapelekea kitu cha tatu, matendo ya huruma, kusaidia wengine. Manake nini? Hapa sasa wewe unapojikatalia vitu fulani, unapojikatalia starehe yako fulani ambayo inakugharimu muda na fedha, basi utatumia ule muda kwa ajili ya kuwafikia, kutembelea hata watoto yatima, kutembelea wagonjwa, na hizo ndio matendo ambayo yanafanyika katika kanisa katika kipindi hiki. Kutembelea hata wafungwa, na kuna kuwa na misaada ambayo unakuta kama familia, kama mtu binafsi, kama taasisi naenda kuwafikia wale. Na katika kanisa sasa hivi tumeshaanza michakato mbalimbali, vikundi mbalimbali, WAWATA, kuna Utoto Mtakatifu, kuna vijana, kuna timu ya haki na amani, wanaomba misaada kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wafungwa, kwa ajili ya watu wahitaji wanaoishi katika hizi nyumba za yatima, nyumba za watoto wengine walotelekezwa, walotupwa, ambao wameokotwa na kuweza kutunzwa katika nyumba hizo. Kwa mfano pekee kuna idara ya haki na amani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nimepokea barua ya kujulisha pia na parokia zingine za dekania yetu. Nadhani pia barua itakuwa pia katika dekania zingine kuomba waamini katika hizi parokia zetu kutoa mahitaji kwa ajili ya watu walio gerezani. Kwa hiyo kipindi hiko kinaeleza juu ya mambo hayo matatu makuu, kufunga, kusali na kutoa kwa ajili ya wengine. Sambamba na hilo ni kipindi pia cha katika kutekeleza hayo, manake ni kipindi cha kuishi upendo kwa namna ya pekee, kurudisha mahusiano kwa wale ambao umegombana nao, kurudisha amani kwa wale ambao umekuwa katika mafarakano. Kwa hiyo ni kipindi cha kujenga amani, ni kipindi cha kufanya mazoezi ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na ndiyo lengo kuu la kufanya kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma kwa kila mwaka.
Kwa Mkristo ambaye yuko ndani ya mfungo huu wa Kwaresma, ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuzingatia zaidi hasa anapokuwa katika mfungo wa Kwaresma?
Vitu vya kuzingatia naweza kusema ndio hivyo ambavyo nimevitaja. Awe mtu wa sala, achunguze nafsi yake kwamba katika maisha yake amehusiana vipi na Mwenyezi Mungu.
Na amehusiana vipi na mwenzake? Kwa sababu tunakumbushwa amri ile kuu ya mapendo, kumpenda Mungu na kupenda jirani yako. Manake kuna ule uhusiano wima tunaita, manake wewe na Mwenyezi Mungu. Alafu kuna uhusiano mlalo au horizontal relationship, manake mimi na watu ninaoishi nao, watu wanaonizunguka. Sasa hayo ndio mwanadamu katika mfungo huu wa Kwaresma anapaswa kuyazingatia. Na inarudi pale pale kwamba katika uhusiano wa Mungu, je, mimi nasali kwa Mwenyezi Mungu? Namtumainia Mwenyezi Mungu? Au nina imani za, pamoja na kumtumainia Mwenyezi Mungu, nina imani nyingine za ushirikina, au naamini zaidi watu wengine kuliko kumwamini Mwenyezi Mungu? Na inapokuja katika uhusiano na wenzangu, sasa ile uhusiano na Mwenyezi Mungu inapokuja maisha ya sala na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Inapokuja sasa katika mahusiano na wengine, ndo naangalia nimeishi nao vipi. Wenye shida nimewasaidia kadiri ya uwezo wangu Mwenyezi Mungu alivyo ni nani. Pale ambako sikufanya hivyo ndo mtu anahimizwa kutenda hayo. Lakini na mimi mwenyewe pia najikomboaje na ushindaje ulimwengu? Ulimwengu una mambo mengi, una vitu vingi. Ndio inabidi nifunge, inabidi nijikatalie anasa na starehe. Kwa hiyo ili niweze kuhusiana vizuri na Mwenyezi Mungu na niweze kuhusiana vizuri na wenzangu. Kwa hiyo hicho ndicho Mkristo ama mwanadamu anayefunga mbele ya Mwenyezi Mungu anapaswa kukizingatia.
Sawa Father, kuna wengine Wakristo wengine tumezoea kusikia haya maneno, lakini ni vyema wewe ungetupa elimu pia juu ya hili. Unasema kwa Mkristo kama ulikuwa unakula mikate miwili basi kipindi cha Kwaresma unaweza ukapunguza mmoja, kama ulikuwa unakunywa maji lita 1 basi unaweza ukanywa kidogo. Father, hii ina ukweli wowote?
Mfungo una vitu vingi. Hilo unachokisema kina ukweli, lakini akibaki kuwa chenyewe. Kupunguza ule ulaji wako wa kawaida wenyewe sio ukamilifu wa mfungo, ni sehemu ya mfungo. Kwa sababu unaweza hata ukaacha kula mlo mzima, Lakini unaweza ukaacha kula mlo mzima, lakini hiyo inaenda pia kile unachokiacha au kile unachokikatalia kinatumikaje? Labda umejikatalia kitu ukaona kwamba leo sinywi chai, chai yangu leo nikipita sijui mtaa fulani kuna wahitaji nitampa ule mkate, au hata kama kwa mfumo wa fedha. Hiyo ni namna moja. Lakini inaendana pia na kuangalia unapofunga huku, unapojikatalia chakula, pia unaangalia je, unahusiana vipi na wengine? Unaweza ukajikatalia chakula ikawa kama namna ya kushinda na njaa na sio kufunga. Una uadui na watu na hutaki hata kurekebisha nani mahusiano na watu wengine. Kwa hivi mfungo, sisi tunaangalia mfungo, hatuangalii chakula peke yake, chakula pamoja na matendo mengine. Kwa hiyo chakula ni moja kati ya matendo ya kujikatalia. Ni kweli unajikatalia. Kuna kujikatalia kwa namna mbili. Unajikatalia wewe kwamba mimi mwenyewe niweze kujitawala na niweze kushinda majaribu. Kwa mfano nasema mimi nimezoea kula kiasi hiki, naamua kutokula, lakini najua kabisa nahitaji kile. Ndio hiyo ni mfungo. Lakini pia kuna namna nyingine najikatalia kile ili apate mwingine. Kwa hiyo hapo inaenda na matendo ya huruma. Kwa hiyo ile kupunguza kiasi cha kula ni sawa, lakini unajua hesabu ya hivyo inaweza isiwe halisi, kwa sababu wengi unakuta labda katika hali ya kiuchumi hatuna mfumo ambao ule kusema ni regular kwamba hapa kila siku nitakuwa nakula mkate mmoja.
Ndio.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, pengine kuna Mkristo anataka kuungama. Hii inaruhusiwa kipindi hiki cha kuonana na paroko na kuweza kujiungamanisha?
Kipindi hiki kama nilivyosema ni kipindi cha toba, kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwanza unaposema kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu haina tafsiri kwamba wakati mwingine watu waweze kuwa wanatenda dhambi. Tafsiri yake ni kwamba kuona ni kipindi cha pekee. Katika kanisa kuna vipindi, tunaanza na kipindi cha Majilio. Ukitoka kipindi cha Majilio tunakuja kipindi cha Noeli ama cha kuzaliwa kwa Mwokozi.
Alafu pale katikati kuna kipindi kwa kinaanza kwa muda mfupi kinaitwa kipindi cha mwaka. Alafu kinakatika kidogo hapo au kinapumzika kidogo hapo, kinaingia sasa kipindi hiki cha Kwaresma, alafu kinakuja kipindi cha Pasaka, halafu tunakuja tena kipindi kinaendelea sasa kile kipindi cha nini tunaita cha mwaka, ambapo tunakuwa na juma sijui tutaendelea kwa juma la ngapi, la sita ama la ngapi, lakini kunakuwa juma la kwanza, la pili, ndo mzunguko wa nini wa kalenda ya liturujia ya Kanisa Katoliki. Sasa katika hiki kipindi cha nani cha Kwaresma, mtu anapojitafakari anaona kwamba katika mwaka huu nilioishi au mwaka uliotangulia, kwa kweli nahitaji kubadilisha mwenendo wangu kwa namna ya pekee, nahitaji kumrudia Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee. Ndio kipindi hiki cha nini cha Kwaresma. Na upekee wa kipindi hiki huwa tunamwangalia Yesu katika mateso yake. Tuna njia ya msalaba, tunasali njia ya msalaba. Na hapo utaona tumeweka msalaba, msalaba huu ili kutukumbusha kuona kwamba Kristo aliteseka. Na hii unaona hapa ni mfano wa taji la miiba ambayo Yesu Kristo alivikwa na akatoa akamwaga damu. Na ili taji manake lilikuwa lina miiba, manake ukiona picha ya Yesu wa mateso anaonekana akichuruzika damu kutoka huku kichwani, ambayo inatokana na miiba ambayo alichomwa katika taji. Sasa kama ulivyouliza kwamba kipindi hiki unaweza kuungama, unamtafuta padri, unaungama dhambi zako kwa namna ya pekee, lakini wakati wote katika mwaka unapokuwa umetenda dhambi unajipatanisha na Mwenyezi Mungu kwa kuungama dhambi zako kwa padri. Kwa hiyo kipindi hiki ukiangalia hata watu wanaungama kwa kweli kwa kanisa kuu hapa la Mtakatifu Yosefu ni wengi zaidi kuliko vipindi vingine, lakini ni ishara kwamba watu wako tayari kufanya toba, watu wako tayari kumrudia Mwenyezi Mungu, na watu wanakiri kwamba wametenda dhambi. Ndiyo.
Sawa, ni kweli Mkristo ambaye hajaungama haruhusiwi kwenda kupokea sakramenti?
Mkristo ambaye anatakiwa kupokea sakramenti tunasema ni Mkristo ambaye yuko kwenye hali ya neema. Hali ya neema ni nini? Ni Mkristo mwenye, kwa sababu sakramenti yani ile Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mkamilifu. Na Mungu anatutaka sisi tuwe wakamilifu kwa jinsi Kristo mwenyewe anavyotufundisha. Sisi tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na tunakumbuka kwamba sisi roho zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana makazi ya Mwenyezi Mungu, ile makazi ambayo ni matakatifu. Na hivi Mkristo anapokuja kupokea Ekaristi Takatifu, anajichunguza kwamba kama yuko kwenye hali ya dhambi anapaswa kwenda kuungama. Kama yuko kwenye mafarakano anapaswa kuwa na mahusiano mazuri na watu. Na ndio ambapo tunaambiwa hata kwenye maandiko matakatifu nasema unapokwenda kutoa sadaka yako kwanza jitafakari. Kama umegombana na ndugu yako au na rafiki yako, nenda kapatane naye ili Mungu aweze kupokea nini?
Msamaha wako.
Na sadaka yako unamletea. Kwa hivyo hata Ekaristi Takatifu unayokuja kupokea, ili iweze kukufanyia kukupatia ile neema ya kupokea Ekaristi Takatifu, wewe kama Mkristo unatakiwa uwe katika hali ya neema. Maanake kama ulikuwa umetenda dhambi ukaungame, kama umegombana na mtu uende ukafanye nini? Ukafanye kitubio, ukapatane na huyo mtu ambaye tofautiana naye, na ndipo uje upokee sadaka nani Ekaristi, utoe na sadaka yako.
Ekaristi.
Ndio.
Sasa mimi ni kushukuru sana Father Dennis, labda pengine ungependa kuzungumza nini na Wakristo kipindi hiki ambacho tunaelekea kumaliza mahojiano haya?
Tunapomaliza mahojiano haya, nipende kukumbusha juu ya umuhimu na nafasi ya pekee ya ujumbe wa Baraza la Maaskofu. Ujumbe wa Baraza la Maaskofu katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa mwaka huu, ambao kila mwaka kunakuwa na ujumbe wa tofauti. Ujumbe wa mwaka huu ni swali kutoka maandiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 31. Na kuna maneno pale ambayo yanasemwa na towashi au yanaulizwa na towashi.
Nitawezaje kuelewa kama mtu asiponiongoza? Ujumbe huu wa mababa maaskofu ni ujumbe ambao unaishi katika nyakati zetu, katika ulimwengu wetu. Kwa namna pekee labda niongee juu ya taifa letu. Ujumbe huu wa towashi ama swali hili, ujumbe wa Baraza la Maaskofu ambao ni swali la huyu towashi, anamuuliza Filipo Shemasi ambaye amemkuta huyu towashi akisoma katika chuo cha Nabii Isaya. Na huyu Filipo anapotumwa pale na Roho Mtakatifu anamuuliza, unaelewa hayo unayoyasoma? Towashi huyu kwa unyenyekevu kabisa anajua kusoma, sio kwamba hajui kusoma, lakini anasema siwezi kuelewa mtu asipo nielimisha. Manake amejishusha kuona anahitaji mtu wa kumuongoza, mtu anamhitaji kumsaidia. Sasa mababa maaskofu katika ujumbe wao wanasema tuweze kuwa tayari kuongozwa na Mungu. Unaona? Nitawezaje kuelewa kama mtu asipo niongoza? Kuna watu kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya umaarufu kisiasa, kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi, wanakuwa na majibu ya ulimwengu katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo wanatupa yale majibu, wengine yanatupotosha, yanatuangamiza. Kwa mfano wengine wanatumia nguvu ya fedha kuhalalisha mambo ambayo katika mbele ya Mwenyezi Mungu hayaruhusu. Kwa nguvu ya fedha watu wanafanya matendo ya utoaji mimba na kuhalalisha. Kwa nguvu ya fedha wengine wanawanyima wengine haki au kuwadhulumu. Wengine kwa lugha zao za mdomo, nitumie kusema kwamba lugha za siasa chafu inawafanya watu waweze kuwafuata tu huko. Kwa sababu gani? Na wengine hata viongozi wengine wa dini kutumia hata ile nafasi ya kuweza kumanipulate au kuwafanya watu wapotee. Sasa ndo huyu watu wanapojinyenyekesha hivyo kutaka kuongozwa. Ulimwengu wa sasa unataka watu kuongozwa. Mitandao ya kijamii imewapotosha vijana, wanadhani kila kitu wanachokiona kule ni sahihi. Yanakuja mafundisho ya mahusiano ya jinsia moja kuona kwamba ni sahihi. Sasa vijana na ulimwengu na watu wote, hata sisi viongozi na hao wa dini na wa serikali, na sisi pia tunahitaji kuongozwa ili tuweze kuongoza. Tunahitaji Mwenyezi Mungu atuangazie kujua kwamba tuna wajibu wa kuongoza watu waweze kumfikia Mwenyezi Mungu, na sio kuwaongoza watu kwa kuwapotosha na kuwaharibu, iwe kiimani ama iwe kisiasa, iwe kiuchumi, iwe kijamii. Kwa hiyo ujumbe ule wa Baraza la Maaskofu una wajibu kwa viongozi na una wajibu pia kwa wale wanaoongozwa. Kuwa tayari kuongozwa, lakini kiongozi awe ni Mwenyezi Mungu katika nafasi za wale viongozi wanaopewa dhamana. Na najua watu wengine wanakataa kuongozwa au wengine hawataki kuongoza, kwa sababu wengine hawataki kuongozwa kwa sababu labda wana ajenda zao, vitu vipya wanavyovitaka wao kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na wengine hawataki kuongoza kwa sababu pia hawana elimu tosha juu ya uongozi. Kwa hivi tuzingatie nafasi ya Mwenyezi Mungu katika ujumbe huo, sote tuongozwe na Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu kiimani, kiuchumi, kisiasa na kwa ujumla kijamii.
Asante sana baba, nikushukuru sana.
Asanteni sana na niwatakie kazi njema.
Shukrani sana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tulikuwa hapa Manara TV kuzungumza na Padri Dennis kwa kile ambacho amekizungumza hapa. Bila shaka kama Mkristo mwenye imani na mwenye uthubutu unaweza kuacha dhambi na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Kwa niaba ya wote walioshiriki interview hii niseme mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu.